Sasa mabibi zangu, mmetulea, mmetufikisha hapa. Tuliumwa tungali matumboni mwenu, lakini mliweza kuwakilisha wanawake wote kutupeleka kliniki.
Amina.
Kuna wakati baba zetu walituacha, lakini ninyi mlibaki tukiwa tuko ndani ya matumbo yenu.
Amina.
Kuna wakati baada ya kutuzaa baba zetu waliwaacha, lakini bado mliendelea kutubeba.
Amina.
Kuna wakati mlikosa chakula, ninyi mliacha kula tukala sisi.
Amina.
Kuna wakati mlitubeba mkiwa mmechoka, lakini mling'ang'ana, mkuweza kututupa kwenye majalala.
Amina.
Hamkututupa kwenye mashimo ya choo.
Amina.
Lakini pia hata mimba zetu mlikuwa na haki ya kuzitoa, lakini bado mling'ang'ana.
Amina.
Sasa mimi kwa neema niliyopewa na Mungu katika huduma hii mpaka leo nimefika hapa.
Amina.
Na kwa niaba ya wanawake wote duniani,
Amina,
naomba nitoe shukrani yangu kwenu.
Amen.
Ninyi wamama,
Amina,
ambao E Mungu, naomba toba kwa ajili ya familia yoyote ambayo wazazi wao wamewaachia laana. Naomba loga Mungu Jehova, kila uzao wa mwanamke ulioachiwa laana, napotoa sadaka hii Mungu Jehova kwa wamama hawa waliokoma kuzaa, waliokoma siku zao, naomba kila mzazi aliyemlaani mwanaye, Mungu kupitia sadaka hii naomba toba kwa ajili ya huo uzao. Naomba hiyo laana Yesu kaifute. Naomba hiyo laana damu ya Yesu ikawatakase. Kuna watu hawafanikiwi sababu wamerithi laana za ukoo, wamerithi magonjwa ya ukoo. Naomba Mungu kupitia sadaka hii sasa wakafunguliwe kwa jina la Yesu. Amen.